Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zanguni wapenzi watukufu popote pale mlipo, leo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024, tukiwa tumebakisha siku chache kabisa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, taasisi yenu pendwa kabisa, taasisi ya Khidmatul Umma, taasisi ya kuhudumia jamii chini ya mwenyekiti wetu Sheikh Arif Surya almaruf Arif Tanzania, mkurugenzi wa dawa na tabligh, ofisi ya Mufti makao makuu Tanzania, BAKWATA. Leo alhamdulillah tunao furaha kubwa kabisa ya kufungua msikiti huu ambao mnauona nyuma yenu, Masjid Salahuddin, eneo la Mbagala Kibonde Maji, Dar es Salaam, Tanzania. Ndugu zangu wapenzi watukufu, kazi ya Khidmatul Umma ya kuhudumia jamii, tunahudumia jamii katika pande zote, doria ya kiroho na doria ya kimwili. Kama tunavyojua, mwenyekiti wetu alikuwa katika safari yake mbalimbali katika nchi kama tano hivi. Alikuwa yupo Dubai, kisha akaenda India, akaenda Pakistan, akaenda Afghanistan, akawa Habasha huko, na amerudi kwa sababu ya msiba uliotokea wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Dr. Ali Hassan Mwinyi, na leo yupo Zanzibar. Akatuagiza sisi vijana wake tuje katika eneo hili kuja kufungua msikiti. Ndugu zangu, zimebaki siku chache kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan kama tunavyojua ni mwezi wa ibada, mwezi wa kutafuta ucha Mungu, mwezi wa kufanya mazoezi ya kuelekea na kutengeneza uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa kusoma Qur'an. Kwa hiyo tuna wito wetu kwa watu wote Tanzania na ulimwengu mzima kiujumla kwamba tuimarishe misikiti kama hii, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, jambo la kwanza kabisa alijenga msikiti. Msikiti kuwe na amali tukufu, kuwe na dawa ila Allah, kuwe na taalim, kujifunza na kufundisha, na inshallah katika msikiti wetu huu kutakuwa na madrasa, vile vile kuwe na dhikri na ibada na khidma. Allah subhanahu wa ta'ala tukubali sote na sote inshallah, tuliokuwa na uwezo na tusiokuwa na uwezo, uliokuwa na kichache pia toa na uliokuwa na kingi pia toa, katika kuimarisha Uislamu na kutengeneza Uislamu na kuhudumia jamii ulimwengu mzima. Mtu mmoja, taasisi moja, watu wachache hawatoshi, bali sote inshallah tukishirikiana kwa pamoja faida kubwa itapatikana. Allah jalla jalalu atukubali sote. Kuliani mwangu hapa naye imam ambaye ni katika vijana wetu ambao wamesoma katika taasisi yetu, na leo inshallah tunamkabidhi rasmi msikiti huu. Nitamkaribisha inshallah azungumze mawili matatu ili tupate faida kwa sote inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah Muhammadun bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza kabisa zaidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha kabisa katika swala zima la kudiriki muda kama huu, maana kuna wachache kabisa walitamani kuweza kudiriki muda kama huu na pia vile vile kuwa katika fathu kama hii, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala watu wa namna hiyo kwamba hakuwapa taufiki, isipokuwa wachache miongoni mwa wengi kabisa ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kuja kufanya fathul masjid, na hii zote ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia vile vile tupate kutambua kwamba na vile vile tupate kuwafahamisha kwamba wakazi wa mji wa Mbagala na vile vile kitongoji hichi cha Kibonde Maji kwamba rehma sasa ni imefika, maana misikiti kama ni misikiti ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wapate kufahamu kwamba hii pia ni katika neema ya Allahu jalla dhikruhu, yani Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo anapowatakia watu majambo ya kheri, basi cha kwanza huwa anawaongoza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo hili leo la fathu kama hii ambayo tuliweza kuifanya ni katika jambo kubwa kabisa na ambalo lilikuwa mahbubu inda Allah, yani jambo ambalo lenye kupendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia vivyo tupate kufahamu kwamba hivi ni katika moja ya kutakiwa khairi na Allahu jalla dhikruhu, kwa sababu anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Allah anampa ufahamu katika dini au anamuongoza katika dini. Kwa hiyo nusura kama hizi zinapokuja katika misikiti kama hii, tupate kufahamu kwamba hii ni katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni wakaazi wa Kibonde Maji ambao walikuwepo katika mji wa walikuwepo Mbagala ambao ni kitongoji cha Kibonde Maji, muda huu ambao tulipo ni wao kuchukua jukumu la katika swala zima kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuja katika sehemu kama hizi za rehma, kuja misikitini, lengo na maksudi kwamba kila mmoja akiondoka ndani ya mgongo wa ardhi iwe salama kiupande wake. Lakini pia vile vile ningependa kuipongeza Taasisi ya hii Khidmatul Umma inafanya juhudi nzuri kabisa katika huu ulimwengu Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini haya yote wanaafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye mwenye uwezo wako pia vile vile unaomba uje kujiunga na taasisi hii, maana yale mafanikio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuonyesha hivi live, yani ndani ya macho yako akawa anakuonyesha, hapana, isipokuwa yale mafanikio yake na zile thawabu zake na yale manufaa yake utakuja kuyaona wewe baada ya kuondoka ndani ya huu mgongo ardhi. Kwa hiyo kama uko tayari, inshallah utakutana na mwenyekiti ambaye anaitwa Sheikh Arif Suria, na wewe ambaye uko pembeni yangu hapa ni katika mtoto huyo wa Arif Suria. Kwa hiyo napenda zaidi kama ukiungana nawe na kwa jambo la kheri zaidi. Kwa hiyo inshallah tunawakaribisha sana katika hii taasisi, lakini pia vile vile tunaomba shukrani za dhati juu yao, tunatoa shukrani zetu juu yao katika swala zima la kuimarisha huu msikiti. Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika majambo yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongezee umri mrefu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awakunjulie katika kila sehemu ya uzito juu yao. Kisha pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi pia sisi wenyewe katika maisha yetu kiujumla, atufanyie wepesi katika vizazi vyetu, na vile vile atupe msimamo katika swala zima la kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan ya habibi, aqulu lakum assalamu alaykum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Shukran.